Baada ya misimu ya nyuma kuwa na maneno mengi kuhusiana na mchezaji Triple C Mwamba Lusaka kwamba hawezi kwenda kucheza pale Twiga na Jangwani ambako ni katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu hatimaye Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kumsajili mchezaji huyo kama alivyowahi kusema rais wa klabu ya Yanga ya kwamba hakuna mtu ambaye hatamani kucheza na Triple C Mwamba Lusaka na ni mchezaji mzuri. Hivyo baada ya kumsajili ni mambo mengi pia ambayo yameendelea. Mchezaji huyu ambaye amekuwa akisajiliwa kila msimu Yanga, lakini amekuwa akichezea Simba, msimu huu hatimaye amesajiliwa pale Dar es Salaam Young Africans, na maneno ni mengi kwa kiungo huyu mpya wa Yanga Clatous Chota Chama, ambapo amefungua shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF akidai kuwa waajiri wake wa zamani Simba Sports Club hawajampa release letter ambayo itampa uhalali wa kuichezea klabu yake ya Yanga. Klabu ya Simba imekataa kumpa release letter kiungo huyo ikidai aliondoka kinyume cha taratibu kwenda katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia shauri hilo litasikilizwa hii leo Julai 16, 2024 ikiwa ni pamoja na shauri la Lameck Lawi ambaye Simba wamemtangaza kama mchezaji wao, lakini Coastal Union wakikanusha taarifa hizo. Na Lameck Lawi mpaka hivi sasa taarifa za yeye kujiunga na kambi ya Simba bado hajajiunga, lakini Simba kama mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi pale Simba au mjumbe wa bodi ya wakurugenzi pale Simba Clatous Magori alizungumza na moja kati ya media na kusema kwamba basi shauri hilo limepelekwa kwenye haki za wachezaji ndani ya nchi ya Tanzania na wanasubiri kuona nini ambacho kitaendelea, kwa sababu tayari walikwisha kumsajili mchezaji huyo na walikwisha kutuma hela katika kaunti za Coastal Union, na hivyo Lameck Lawi amekuwa akihusishwa na timu mbalimbali za nje ya Tanzania. Ndicho sababu ya yeye kumpelekea kuto kujiunga na klabu ya Simba kutokana na hela ndefu ambayo atapokea akijiunga na klabu hizo za nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo shauri hizo mbili zitasikilizwa hii leo, shauri la Chama kuto kupewa release letter na klabu ya Simba, lakini pia shauri la Lameck Lawi kusajiliwa na Simba, lakini bado kumekuwa na sintofahamu juu ya mchezaji huyo.